Body for the game. I hope you good kokote ambako tumetegeana sikio na tunasikilizana vyedi kabisa. Najua uko muturibu na umeshasogeza sikio lako ili mradi utaka kufahamu yale ambayo Mswahili Today nataka nikujuze. Sasa bwana, leo ni siku ya TBT, yani Throwback Thursday, yani Alhamisi fulani vitulivu. Najua kwamba kama bado hujaingiza pesa basi subiri subiri, muda ukifika huenda mtonyo ukaingia kwenye akaunti yako na mambo mengine yakaenda vyedi kama ilivyo ada, au sio bwana? Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Omari Nyembo anayefahamika kwa almaarufu kama Ommy Dimpoz. Tunafahamu huyu jamani shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Sasa leo aliweza kutuwekea video clip ambazo kuna watu ambao wamemhamasisha kwamba kuhamia upande wa pili, yani kuhamia Yanga, na watu hao bwana wamemhamasisha kwa kutumia zawadi kubwa kidogo, iPhone macho matatu, ile iPhone 13 unaifahamu ile mpya kabisa. Sasa unaambiwa kuna kijana ambaye anafahamika kwa jina la Lukman GSM, huyu ni mwanafamilia wa GSM, yeye ameamua kumpatia zawadi Omari Nyembo Ommy Dimpoz iPhone ya macho matatu, iPhone 13, na anahitaji tu kijana huyu kuachana na Simba amie upande wa pili kule Yanga. Sasa Ommy Dimpoz bwana ameamua kushare na sisi hizi video huku akiandika what vibe, yani kwamba leo ni vibe gani linaloendelea. Sasa Ommy bwana ametujuza kupitia Insta story yake kwamba kuna watu wanampa sana hongo ili mradi tu ahamie upande wa pili, ili mradi ahamie kule Jangwani na awe shabiki kindakindaki wa Yanga, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi Omari Ommy Dimpoz yupo karibu sana na anafanya kazi na GSM. Ndio maana muda wote unakuta kwamba Ommy anatupostia sana clip ambazo zinamuonyesha yuko katika ofisi, na ile ofisi ambayo Ommy Dimpoz anafanya kazi ni ofisi ya CEO, yani CEO ye mwenyewe GSM ndo ameamua kumwajiri kijana Omari Nyembo na kumwambia bwana, kaa hapa, endeleza mishe zako mengine. Masuala ya muziki naona kwa sasa hivi kwamba yana changamoto mingi sana, kwa hiyo Ommy Dimpoz sasa hivi anafanya kazi na GSM na wapo kwenye ukaribu sana. Sasa kuna wale watu ambao ni wanafamilia wa GSM, sasa wamekuwa wakimlahai sana Ommy Dimpoz kuhamia Yanga na wamekuwa wakimrubuni na vizawadi zawadi vingi, na kuna video clip ambazo zingine Ommy alikuwa anaweka Insta stories zikimuonyesha kuna mtoto alikuwa anamwambia Ommy, amia Yanga bwana, kwa nini wewe unashabikia Simba, amia Yanga. Sasa leo Ommy Dimpoz ametujuza kupitia Insta story yake, ameweza kuweka video clip ambazo zinaonesha ameweza kuletewa zawadi ofisini kwake, na hii zawadi juu ya bahasha pale imeandikwa Ommy amia Yanga from Lukman GSM. Hem, tukazitazama hizo video clip ambazo Ommy Dimpoz alitokea katika ukurasa wake wa Insta story huko Instagram. Hizi hapa.
Kuna zawadi kwenye meza yangu. Ehe. Ommy Hamia Yanga from Lukman GSM. Oh. Jamani, kama ndo Yanga wanatoatoa vizawadi zawadi.
Hizo ndo video ambazo Omari Nyembo Ommy Dimpoz alitujuza siku ya leo kwamba kuna watu wa karibu sana na GSM wamekuwa wakimrubuni kupitia vizawadi zawadi fulani, na kama ulivyomsikia Ommy anasema kwamba kwa vizawadi ambazo zinatoka kwa wanayanga zinamshawishi kwamba yeye kuhamia upande wa pili. Kwa hiyo muda wote saa yote bwana, tunaweza tukatarajia kwamba Ommy Dimpoz akawa shabiki kindakindaki wa Yanga Sport Club, kwa sababu zawadi zimekuwa nyingi sana, na unajua kuna watu wanakuwa wanakushawishi. Sasa ukishawishika na wewe jishawishi, kwa sababu hata Manara pia na yeye alishawishiwa na akaekewa mzigo mzito mezani. Mwisho wa siku tukaona ameachana na Simba na akahamia Yanga, na mpaka sasa hivi tunamuona Bugatti amehamia Yanga na mambo yanakwenda vizuri. Na siku mbili tatu baada ya kuhamia Yanga bwana Haji Manara tukaona amepewa gari na akuweka plate number ya kawaida, akaweka plate number ambayo imeandikwa Bugatti. Kwa hiyo kwa hizi zawadi ambazo Ommy Dimpoz ambazo anapatiwa na kushawishiwa na watu wa karibu wa GSM wakimtaka yeye kuhamia Yanga, Huenda Omari Nyembo na yeye akabadilisha mawazo na kujikuta ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na vizawadi ambavyo Omari Nyembo amekuwa akipatiwa na watu wa karibu wa GSM? Drop your comment. Lakini una lipi la kuniambia kuhusiana na kauli ya Ommy Dimpoz kusema kwamba kwa vizawadi hivi tunaweza tukahamia Yanga? Pia drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name. Sauti ya Batibovu, ukiniita Vida Mswazi na kwa viedi zaidi kule Uswahilini kwetu wananiita mwanasheria kutokea Uswahilini, lakini Instagram nitafute kama Vida Mswahili ili mradi kuyapata yale maujanja mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikisema tengeru unasema pemberu. Aikatai, I cut corner, I cut talks. Good day.